This is your brother's house. I was running it fine without you.
Why didn't he leave it to you then? Don't wipe your hands on your apron, Chef.
Jeff.
I refer to everybody as chef because it's a sign of respect.
You could throw down, huh?
Behind.
So how you gonna pass the family test? Delicious or impressive?
Delicious is impressive.
Word.
Yo, family's up.
I just never had plátanos with like grass on it.
We want to change this restaurant, right? But we have to change the chemistry.
Are you always like watching me?
Because it's just sort of my job.
Where the chili flakes? Cousin organizes, it's more confusing.
Right there. Labeled chili flakes.
This is a delicate ecosystem, and it's held together by a shared history and love.
I have every intention of turning this into a respectable place of business. Eventually. Time to try the new sandwiches.
Yo, this shit looks different.
What do you think?
It's redundant and white, just like you.
Microphone check, microphone check, 1 2 1 2. Naitwa Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Tunakukaribisha sana wewe msikilizaji wa Wanangu Podcast popote pale ulipo. First of all, shout out to you kwa kuweza kutune in kwenye Wanangu Podcast, kwa sababu content zipo kila sehemu na ungeweza kuwa unasikiliza kitu chochote sasa hivi, lakini umeamua kuchagua Wanangu Podcast na kushukuru sana kwa hilo. Endelea na support yako kama kawaida. Wanangu wote ambao tupo kuanzia day one, shout out to you as well. So bila kupoteza muda, karibuni katika episode yetu ya 24 ya Wanangu Podcast ambayo nimeamua kuita The Bear, na nimeita The Bear kwa sababu nimeidedicate hii episode kwa series ambayo inaenda kwa jina hilo la The Bear, na leo tutakuwa tukizungumzia hiyo series ambayo mara ya kwanza ilitoka mwaka 2022, ndio ilitoka season 1, season 2 ikatoka 2023, na mwaka huu 2024 ndio tumepata season 3. Na nimezitazama zote, nimerudia mara mbili kwa sababu baada ya kuangalia season 3 nikagundua, oh, hii show ni show nzuri sana na ni kitu ambacho ningependa kushare na marafiki zangu, au sio wanangu, kwa sababu nafikiri ni kitu kizuri. Nafikiri ukiangalia haraka haraka unaweza ukaichukulia poa ukahisi kama ni kitu cha kawaida tu, lakini ukipay attention kama ambavyo nimekuambia nimeiangalia mara mbili, nafikiri ni kitu fulani kizuri sana. Kwa hiyo leo nitashare na wewe kwa sababu gani nafikiria kwamba hii series ni nzuri, kwa sababu gani naweza nikakushawishi na wewe uende ukaiangalia, na kama ukienda kuiangalia ni vitu gani ambavyo unatakiwa upay attention ili uweze kuenjoy zaidi, au sio? Kwa hiyo karibuni sana katika episode yetu hii mpya, na stay tuned. Sasa hivi tutaanza kuizungumzia hiyo series, au sio? Peace. Unasikiliza Wanangu Podcast. Okay, so bila kupoteza muda, kama ambavyo nilikuwa nimeshakuambia kwenye utangulizi kwamba hii The Bear ni series ambayo ilitoka mwaka 2022, na so far tuna season 3, season 1, season 2 na season 3. Na ukisoma kwenye page ya Wikipedia online inasema imecategorize hii series kama ni psychological comedy drama. Na kwa kweli ukiitazama ni kweli kuna mambo ya afya ya akili ambayo yanaendelea humo ndani, mambo ya kisaikolojia zaidi, lakini vile vile kuna vichekesho, lakini vile vile kuna drama kwa maana ya kwamba kuna ule mfululizo wa matukio ambao unakufanya wewe utake kuendelea kuitazama. Sasa approach ambayo napenda kuitumia hapa Wanangu Podcast inapokuja kwenye zile episodes ambazo unazungumzia movies au series ni kuweza kukupa tu, ni kama kusuggest kwamba kaangalie hii, au sio? Lakini sitaki kukuhadithia kila kitu kiasi kwamba mpaka ukienda kuiangalia hiyo movie au series iwe kama ni marudio, wakati kiukweli ni kwamba hujawahi kuitazama. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kama kusuggest kwamba bwana, hiki kitu ni kizuri, au sio? Kwa sababu gani nakwambia hiki kitu kizuri? Ni kwa sababu 1, 2, 3, 4. And then kama ukipata time unaweza ukaenda kuitazama, ili ukienda kuitazama uwe na wewe kama kuna surprise mle ndani, kama kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue pale tu ambapo utaitazama uweze kuvienjoy vile vitu the same way mimi nilivienjoy wakati naangalia mara ya kwanza. Kwa hiyo siko hapa kwa ajili ya kusimulia kila kitu, bali nitakupa tu kwamba hii story inahusu 1 2 3, and then nitakupa vitu ambavyo nimevipenda kwenye hiyo series kwa ujumla, ili wewe upate nafasi ya kwenda kuangalia, na kama kuna surprises zozote uweze kuenjoy the same way yule mtu ambaye alitengeneza hiyo series au hiyo movie aliintend wewe kupata hizo surprises, au sio? Okay, story inaenda kama hivi. Katika jiji la Chicago kuna kitu kinaitwa The Beef. Hiyo The Beef ni sehemu kama kijirestaurant kidogo sana ambacho kinauza sandwich, ambacho kinaonekana kipo hapo Chicago kwa muda mrefu sana kiasi kwamba watu wengi wanakifahamu na wanapenda product ambazo zinatoka kwenye hiyo The Beef yenyewe. Sasa hiyo The Beef inaongozwa na jamaa anaitwa Mike. Sasa story inavyoanza hatumuoni Mike, tunamuona Kami, ambaye Kami ni mdogo wake Mike, ambaye ameanza kuiongoza hiyo sandwich shop ya The Beef baada ya kaka yake Mike kujiua. Kwa hiyo anapitia vitu hapa tayari, kaka yake amejiua sio muda mrefu, na akamwachia hiyo The Beef, hiyo sandwich shop ambayo inaitwa The Beef ili aiongoze. Na kwa nini kamwachia Kami? Kwa sababu anamjua Kami ni mpishi mzuri sana. Kwa sababu Kami alikuwa ashashiriki mashindano huko ya upishi, ameshinda, amefanya kazi kwenye hoteli kubwa sana ambazo zinafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu kabisa ukilinganisha na hiyo shop ambayo alikuwa anaiendesha kaka yake Mike. Kwa hiyo Mike alikuwa anaujua uwezo wa nani, wa mdogo wake. Ndio maana alivyoamua kujiua akamwachia hiyo restaurant nani, mdogo wake Kami, ili aweze kuiongoza. Sasa huyu Kami kama nilivyokuambia amefanya kazi kwenye mazingira ambayo watu wako very professional, yani kila kitu kinachofanyika kinafuata utaratibu. Lakini kwenye hii shop hii The Beef ambayo imeachiwa na kaka yake Mike ni vurugu, yani kila kitu kipo ovyo. Kwa hiyo sasa huyu Kami ana set sasa goals kwa ajili ya kuendesha hiyo The Beef ambayo ameachiwa na kaka yake. Sasa ule ugumu ambao Kami anaupitia katika kujaribu kuadjust kwanza kifo cha kaka yake ambaye amefariki muda sio mrefu, lakini vile vile yale magumu ambayo yanapitia kwenye kuendesha hiyo The Beef, kwa sababu ninavyokuambia kwamba pako hectic kweli kweli, na kwenye hii series wameshoot na kuedit kwa namna ambayo we mwenyewe unayetazama una feel, yani we mwenyewe unaweza ukawa stressful kabisa. Yani wameishoot na kuedit kwa namna ambayo una feel kabisa ile stress kwamba bwana, hii situation ni ngumu, yani vurugu kila sehemu, orders zinakuja kila saa, pesa hakuna ya kununua vitu, madeni yameachiwa mengi na kaka yake, kwa hiyo na yeye hajawahi ku run business kama ile before. Kwa hiyo unaona kabisa hii situation ni ngumu, hata wewe unayetazama unaona kabisa say hii situation hata kama ningekuwa ni mimi, huyu jamaa anapitia kitu kigumu sana sasa hivi. Lakini vile vile ni mtu ambaye anataka kila kitu kiwe perfect. Kama ambavyo nimekuambia kwenye story yake ni kwamba alifanya kazi kwenye sehemu ambazo ziko very professional. Kwa hiyo anajaribu kuwaforce wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi na kaka yake kwamba wa act the way ambavyo yeye ana act professional, kitu ambacho wale jamaa hawajakielewa bado, na ndo ana fight ili waweze kuelewa kwamba tunatakiwa tutoke hapa tulipo tuende sehemu ambayo ni bora zaidi kwenye kila kitu, namna ambavyo tuna offer our services iwe bora zaidi. Kwa hiyo anabadilisha kila kitu, anabadilisha menu, anabadilisha namna ya upikaji wa chakula, anabadilisha namna ya kufanya usafi, yani anabadilisha kila kitu. Lakini sasa watu ambao wanafanya nao kazi ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Mike na hawajazoea hiyo situation bado. Kwa hiyo hiyo transition ya kutoka kwenye point A kwenda point B ndio ambayo inafanya hiyo series iwe very attractive kuiangalia, lakini vile vile very interesting kwa sababu inaonyesha uhalisia kwa asilimia kubwa. Yani wameishoot kwa, kama nilivyokuambia, wameishoot na kuiedit kwa namna ambavyo una feel kabisa as if kwamba na wewe upo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo series inavyoendelea, mbali na upande huo wa biashara, tunakuja kugundua kwamba familia hii ya kina Mikey, Carmy, Natalie ambao wanaitwa kina Berzatto ni familia ya Kiitaliano, kwamba iko very dysfunctional. Yaani familia ambayo wana issues ambazo ziko very deep rooted kiasi kwamba zina affect maisha yao ya kila siku, especially kwa huyu Carmy ambaye ndo amerithi hiyo The Beef. Ni mtu ambaye hata kuinteract na watu sio sana, kwa sababu yeye amefocus sana kwenye kazi yake na ana issues, wana issues tofauti tofauti katika familia zao, especially watoto na mama yao hawako karibu sana, na hivyo vitu vyote vinachangia kwenye ile intensity, kwenye ule ugumu ambao unakuja sasa kuwa ni mkubwa ukija ukijumuisha na uendeshaji wa ile The Beef ambayo wameirithi kutoka kwa kaka yao. Kwa hiyo yeah, ni series nzuri, na kitu ambacho nimependa especially kwenye hii season 3 Kuna vitu vingi ambavyo viko relatable na maisha ya watu wa kila siku. Watu wanatafuta kazi kila siku, watu wakizipata kazi, kuna changamoto ambazo zinakuja kwenye kazi vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaangalia lakini kina relate sana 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 na maisha ya kila siku, especially ya watu wazima ambao wanapitia kila siku katika unajua kucover bills, vile vile relationship baina ya wewe na ndugu zako, relationship baina ya wewe na rafiki. Hivyo vitu vyote vimewekwa pamoja kwenye hii series. Sasa kwa mtu ambaye anafuatilia vizuri, so far anaweza kuwa na swali moja ambalo la msingi sana kwamba kama hii series ni inahusiana na mambo ya vyakula na restaurant na vitu kama hivyo, inakuwaje inaitwa The Bear? Na The Bear kama mlivyoona inaandikwa ni ile bear, yule mnyama. Kwa hiyo kuna relationship gani kati ya hiyo title The Bear na kinachoendelea kwenye series? Well, kuna vitu vingi nimeona, kuna reference nyingi nyingi mimi binafsi, kwa sababu hata kwenye season 1 ukiangalia, kwa sababu hii series imebase in Chicago, imebase katika jiji la Chicago. Kwa hiyo Chicago wana timu yao ya football. Nazungumzia American football ambayo inaitwa Chicago Bears. Kwa hiyo kwenye season 1 wale jamaa ambao wako pale restaurant wanapiga piga story walitaja, na nikawa nimerelate moja kwa moja kwamba hii haijawekwa hapa kwa bahati mbaya, ni kama shout out kwa ajili ya jiji la Chicago, na vile vile ina relate na title ya series ambayo inaitwa The Bear. Lakini vile vile main character huyu Carmy, wakati mwingine wanamrefer to as Bear, ni kama AKA yake. Hiyo ni reference ya pili. Lakini reference ya tatu, jina la familia wanaitwa kina Berzatto. Kwa hiyo Bear ni kama kifupi cha ile Berzatto. Kwa hiyo vile vile wanaitumia hiyo kama ni nickname ya familia nzima. Kwa hiyo hata mdogo wake Carmy, dada yake Carmy ambaye anaitwa AKA yake ni Sugar, wanamuita Sugar Bear kwa sababu hiyo Bear ni kama AKA ya family name. Lakini vile vile kwenye season 2 kuna episode moja, nafikiri ni episode ya 6, kulikuwa ni kama flashback ya Christmas, kulikuwa ni Christmas, afu walikuwepo familia nzima sasa wakina Berzatto hapo. Walikuwa wanapiga piga story kwenye dinner pale, and then kuna ndugu yao mmoja akawa na mention kwamba anakumbuka alimtajia mtu jina lake kwamba anaitwa Berzatto, na huyo mtu akaanza kufananisha hilo jina la Berzatto na mnyama bear. Kwa hiyo akaanza kutoa zile sifa za mnyama, kwamba bear ni mnyama ambaye yuko very aggressive, lakini vile vile yuko very polite, ambayo ukiangalia vile vile sidhani kama iliwekwa kwa bahati mbaya pale, kwa sababu hata ukimwangalia main character mwenyewe, huyo Carmy, naye ana sifa kama hizo. Yani ni mtu fulani ambaye yuko very aggressive kwenye kile kitu ambacho anataka kukifanya, lakini at the same time yuko very polite. Ni mtu mwepesi kwa namna moja au nyingine kusema samahani kama akiwa amekosea au akijua kwamba hayuko perfect. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akajirudi vile vile akawa very polite. Kwa hiyo nafikiri pia ni ndio hiyo nisema ni symbolism, ni vitu ambavyo vina symbolize na vile, lakini vile vile vinaendana na title ya series kwa ujumla. Na kitu cha mwisho kabisa ni kwamba ile sandwich shop ambayo Bwana Carmy aliachiwa na kaka yake Mike, aliifanyia kazi, akahangaika na timu ambayo aliikuta na watu wengine akawaongeza, lakini akaja kuibadilisha jina baadaye ikawa inaitwa The Bear, ambayo ikawa ni high end restaurant. So far mpaka hapa tulipofika season 3, akawa ameibadilisha jina. Kwa hiyo The Bear ina make sense kwa sababu ile restaurant ilikuja kupewa jina la The Bear, na ni kitu ambacho ukiangalia kwenye series, walishawahi kudiscuss before yeye na kaka yake. Ni kitu ambacho kilikuwa ni ndoto yao kwamba waje kufanya pamoja, lakini hakikuwezekana kwa sababu kaka yake alifariki, na hivyo hiyo ndoto ilibidi aibebe yeye kama yeye Bwana Carmy. I think nimekupa zile essentials, vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukaangalie kama una udadisi wa kiwango chochote kile. Nafikiri inaweza kukushawishi kwenda kuitazama. Ni series nzuri ambayo inahitaji pia utulivu wako, uiangalie vizuri ukiwa umetulia, kwa sababu kuna conversation nzuri ambazo unaweza vile vile ukazi apply kwenye maisha. Unajua kuna vitu ambavyo tunavisikia kwenye series au tunaviangalia, lakini vile vile vina apply kwenye maisha ya kila siku, kwa sababu sisi ni binadamu pia na tuna relationship mbalimbali na ndugu zetu na marafiki zetu na tunaenda kazini tunarudi. Kwa hiyo kuna qualities ambazo unaweza kujifunza kutokea kwenye hizi hadithi ambazo zinaweza zikakufanya urekebishe mahali fulani kwenye maisha yako, kama kuna kitu labda unaona umekosea au kuna kitu ambacho umekiona ambacho ushawahi kuexperience, inaweza kukupa perspective nyingine, mtazamo mwingine wa namna ya kuviangalia vitu. Kwa hiyo kwa wale ambao wana access ya streaming platforms, inapatikana kwenye Hulu, lakini popote pale ambapo unapata movie zako, I'm sure huwezi kuikosa. Unasikiliza Wanangu Podcast. Basi mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 24 ya Wanangu Podcast. I'm your host Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict, nikikutakia siku njema. Lakini kama umependa haya maudhui, ni kusihi tu uweze kushare hiyo link na rafiki yako yoyote yule ambaye unahisi ataenjoy maudhui ya namna kama hii. Basi ni hilo tu. Peace.